Kupitia kampeni hii tumedhamiria mpaka itakapofika Disemba tuwe tumetoa chanjo ya HPV dozi moja kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 18, wasichana 4,841,298. Kupitia kampeni hii tumedhamiria mpaka itakapofika Disemba tuwe tumetoa chanjo ya HPV dozi moja kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 18, wasichana 4,841,298. Kwa hiyo twendeni tukahamasishane nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kuhusu wasichana kupata chanjo ya HPV ili kuwalinda na saratani ya mlango wa kizazi. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wamepokea vizuri sana sana maelekezo ya serikali. Nimemuona kila mkuu wa mkoa akitoka na takwimu za mkoa wake. Mimi nataka kufikia wasichana hawa. Nikupongeze sana mkoa wa Mwanza, niwapongeze wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya. Tunakwenda kuijenga Tanzania isiyo na wagonjwa wenye saratani ya mlango wa kizazi miaka 10, 15, 20, 30 inayokuja. Hii ndiyo Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwa na Watanzania wenye afya bora ili waweze kushiriki katika ujenzi wa familia zao, jamii zao na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu ambalo nataka wakuu wa mikoa, Dr. Mahera huko hapa, tulifikie. Tunazo takwimu za kitaifa, za kimkoa, za kihalmashauri. Tunataka chanjo tuwafikie 90%. WHO anatutaka inapofika 2030 90% binti yoyote wa Kitanzania atakayefikia umri wa miaka 15 awe amepata chanjo, atakapofikia umri wa miaka 14 awe amepata chanjo ya HPV. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa mapema dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kufikia 70% mwaka 2020, mwaka 2030. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wote hususan wenye umri wa miaka 25 mpaka miaka 49 angalau mara moja kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Na Rais Samia ametuwezesha, tumepeleka vifaa vya kupima na kutibu mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi mpaka ngazi ya zahanati. Tunasema ukigundulika mapema ni rahisi kupona na kutumia gharama ndogo, badala ya kusubiri saratani imefika hatua ya tatu, hatua ya nne, ni ngumu kutibu. Lengo la tatu la WHO katika kutokomeza saratani ya mlango wa kizazi ni kuhakikisha tunafikia 90% ya kuwatibu wagonjwa wote wenye ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo Dr. Mahera, kubwa ambalo tunataka tulipamimba ni 90% ya chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa watoto. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwaahidi kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kutoa elimu, hamasa, ushawishi, na naomba sana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tusilazimishe tukaanza kukamatana kuwekana ndani. Tushawishi, tuelimishe, tuhamasishe, tuwaeleze kwa nini chanjo ya HPV ni muhimu. Nitoe wito kwa wadau wetu wa maendeleo, Mnaofanya miradi yote nchini, nataka muongeze kipengele hiki cha saratani ya chanjo ya HPV. Kama mnahamasisha masuala ya ukimwi, TB, malaria, tunawataka muongee kuhusu HPV vaksini ili tuweze kuwalinda watoto wetu. Na kwa wanawake wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, nyie ndio mko katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Wataalamu wanawaomba mpime saratani ya mlango wa kizazi mara kwa mara, kwa sababu nyie tayari pia inawaweka katika hatari zaidi ya kupata maambukizi haya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wageni waalikwa na bibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika kutoa huduma za afya. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ikiwemo kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, kununua dawa na vifaa tiba za kisasa, kuongeza wataalamu wa afya pamoja na kuimarisha ubora wa huduma za afya. Ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya afya imeendelea kuimarika vizuri sana. Nitumie fursa hii kuwaomba watu wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono na kumwombea rais wetu aweze kutimiza wajibu wake wa kuleta maendeleo kwa Watanzania. Dr. Samia amejipambanua wazi kwamba ni rais anayejali kutambua na kuthamini Watanzania hususan wa kipato cha chini.
Taasisi ya Taifa ya Utafiti ya Ugonjwa wa Binadamu NIMR imefanya kazi kubwa iliyoko katika kituo cha Mwanza, imefanya utafiti huu na kuanzia mwaka 2017 kama mkoa tunafarijika sana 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 kwa kazi njema iliyofanywa na NIMR na utafiti huu ndio sasa umeleta matokeo kwamba watoto wanaweza kufanyiwa chanjo wawe ni kati ya miaka 9 mpaka miaka 14. Tunakushukuru sana Profesa Saidi Kapinga pamoja na jopo lako kwa kazi kubwa mlioifanya. Na hii Mheshimiwa wananchi mkoa wa Mwanza, maprofesa hawa, watafiti hawa wameheshimisha mkoa wetu. Naomba wote tuwapongeze watafiti wetu. Tuendelee kuwapa ushirikiano ili kuhakikisha kuwa tafiti zingine zinaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali na zinaleta matokeo chanya katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri, leo tunazindua dozi moja ya kinga dhidi ya ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Hii sio chanjo mpya, kwani imekuwa ikitolewa tangu mwaka 2018 katika mkoa wetu wa Mwanza. Ila tunachopungua ni idadi ya dozi zilizokuwa zinatolewa. Safari ndio inayopungua, kwamba huko awali ilikuwa inafanyika dozi mbili, lakini watafiti wetu wametuambia kwamba dozi moja inaweza kufanyika kati ya miaka 9 mpaka miaka 14. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kampeni hii na nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza tuchangamkie fursa hii wote kuhakikisha kampeni inayoendelea ambayo itafanyika katika halmashauri zote 8 katika mkoa wetu tunazitekeleza, na watoto wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 wote wanachanjwa na asibaki hata mmoja, ili kuwa na kizazi chenye afya nzuri. Pamoja na chanjo hii, kinga dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi, wakati wa wiki wa chanjo tunahimiza wananchi kuwapeleka watoto wote ili wapate chanjo zote zinazotarajiwa kuchanjwa katika mkoa wetu.
Niwaombe sana wananchi, hasa wazazi na walezi, tuchangamkie fursa hii ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imetoa kwa wananchi wake. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tunajua kabisa sasa hivi masuala mazima ya saratani ya mlango wa kizazi yamezidi kushamiri katika nchi yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia wataalamu wetu duniani na Tanzania kwa kugundua chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa watoto wetu wa kike. Hivyo basi, kwa ujumla wetu wa Tanzania tuhakikishe kwamba kila mtoto anapata fursa hii. Ni haki ya mtoto kuzuiwa kutokana na maambukizi Ya saratani ya mlango wa kizazi. Niwaombe wazazi na zile hisia mbalimbali ya kusema kwamba chanjo hizi zina madhara, hazina madhara. Sisi kama wawakilishi wenu wabunge tunaamini na tunafahamu ya kwamba chanjo hii ni salama kabisa, haina madhara yoyote, na hakuna mbunge wala serikali anayetaka kumwangamiza mwananchi wake.
Chanjo kwa wanafunzi kuanzia miaka 9 mpaka 14. Kwa mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa tulishaanza siku nyingi, na hapa sasa tunaenda kuendeleza tu. Na Wizara ya Elimu imekuwa ikisisitiza jambo hili la utoaji wa chanjo kwa wanafunzi. Kwenye kipengele chetu kinachotumiwa na wadhibiti ubora wa shule wanapotathmini shule, tuna kipengele cha mazingira na afya ya mwanafunzi. Kwenye afya ya mwanafunzi tunaangalia usimamizi wa afya ya mwanafunzi ikiwemo utolewaji wa chanjo mbalimbali katika shule. Sasa chanjo zinazotolewa ni nyingi, ikiwemo hii tunaenda kuizindua leo. Lakini naomba niwaambie kama jamii, chanjo hii siyo ya kwanza. Nchi yetu ama jamii yetu imekuwa ikisumbuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yaliathiri afya zetu kama jamii, yameathiri afya za wanafunzi. Kulikuwepo na kitu kinaitwa polio. Watoto wengi walikuwa wakizaliwa, baada ya muda wanapinda miguu, wanakuwa walemavu, wanashindwa kuendelea na masomo. Serikali ilianzisha chanjo ya polio. Hivi sasa takwimu za polio sina, nafikiri ni zero, kwa sababu hatuna tena polio na watoto wetu wanajifunza vizuri. Baada ya kusema hayo, ningeweza kusema zaidi kama Wizara ya Elimu. Naomba tu nikuhakikishie kuwa sisi tunaunga mkono chanjo hii na sisi ndio tutakuwa mabalozi namba moja sisi Wizara ya Elimu, kwa kuwa kazi yetu ni kuelimisha jamii. Jamii si mwanafunzi peke yake, ni pamoja na wazazi. Mtatuona Wizara ya Elimu tunapita tukihamasisha chanjo hii ili watoto wetu wawe salama.
Imekuwa ni siku ya heshima na siku ambayo tumeheshimishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niombe haya, naomba namleta wakati wote tucheze huko huko chini, tukae kule kule, msije huku.